Kinachoongozwa na jemedari wetu, rais wetu, kinara wetu, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuniteua kuwa ni mgombea na mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Mkuranga. Ndugu mwenyekiti, kama ilivyo ada, mila na desturi ya chama chetu, kila baada ya miaka 5 tunao utaratibu wa kidemokrasia wa wanachama kuomba nafasi mbalimbali. Na katika mwaka huu tuliomba wengi kwa nafasi ya ubunge na wengi sana katika nafasi mbalimbali za udiwani. Tumepita katika hatua kadha wa kadha. Kwenye hizo hatua, kwa upande wa ubunge kwenye jimbo letu la Mkuranga, Chama cha Mapinduzi kimeniteua mimi Abdallah Ulega kuwa ndio mgombea wa chama, mpeperusha bendera, kuomba ridhaa ya wananchi kwa miaka hii mitano kutoka 2025 kuelekea 2030. Hakika chama kimeshinda.
Kuna zawadi yako mzee.
Ndugu mwenyekiti, kwa kawaida kwenye taratibu zetu za kidemokrasia mambo mengi sana yanapita, na kwa kawaida vitu vya kidemokrasia ndivyo vilivyo, lakini mwisho wa siku chama kimeshinda. Chama kimeshinda, na ndio maana katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya katika mazungumzo aliyoyazungumza hapa akiwa kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama chetu amesisitiza ya kwamba wale wote waliokuwa na njia zao tofauti tofauti, njia ambazo zimetufikisha hapa leo, sasa hivi tujue jambo moja, njia tulionayo ni Chama cha Mapinduzi. Jambo tulilobaki nalo ni Chama cha Mapinduzi. Si sawa na si haki kwa namna yoyote ile kuendelea kuoneshana vidole. Kazi tulionayo ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, tena kinashinda kwa kishindo kikubwa. Kazi tulionayo ni kuhakikisha ya kwamba Wanamkuranga wanajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura.
Cheza mguu mmoja, simama mguu mmoja.
Cheza mguu mmoja, simama mguu mmoja.
Cheza mguu.
Kwa hivyo kazi tulionayo ni kuhakikisha wanachama na wananchi wanajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 Oktoba. Na ya kujitokeza huko ni kujitokeza kwa ajili ya kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya ubunge hapa Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega, na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu zote 25. Michakato ya kidemokrasia ina mambo mengi sana. Ndio demokrasi, na ndio tulikubaliana hivyo.
Sasa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu mwenyekiti, mimi nimejipanga vyema. Nimejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni. Kampeni ya uhakika. Kampeni ambayo itahakikisha ushindi wa kishindo, ushindi wa heshima wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka sote katika Mkuranga tuhakikishe kwamba Mkuranga inakuwa namba 1 kwa kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekisaidia na tumekipa heshima kubwa sana Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tumempa heshima kubwa sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika mkoa wetu wa Pwani, wilaya ya Mkuranga ndiyo wilaya yenye wapiga kura wengi zaidi kuliko wilaya nyingine yoyote ile. Sisi Mkuranga tukifanya vizuri, tutawabeba na wenzetu wengine wote katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hivyo tunayo kazi kubwa wana Mkuranga, kila mtu katika familia yake, kila mtu katika mtaa wake, kila mtu katika jamii yake ahakikishe anaihamasisha siku ya tarehe 29 kujitokeza. Na sio tu kujitokeza, kujitokeza kupiga kura ya ndio. Kupiga kura ya ndio kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishieni tumejipanga vizuri. Tutafanya kampeni nzuri, kampeni za heshima, kampeni za kistaarabu, kampeni za kiungwana. Haipaswi kutukanana na mtu yoyote wala kukashifiana. Sio mila na desturi ya chama chetu. Sisi wana CCM kwa mila na desturi yetu ni waungwana. Kwa hivyo tuendelee na uungwana huo. Na mwisho, mara baada ya kumaliza kampeni na kupata ushindi wa kishindo wa heshima, mimi nimetetateta na wenzangu madiwani. Tunafahamu tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu ya kupeleka maendeleo kwa wananchi wa jimbo letu la Mkuranga. Tutafanya kazi kwa mshikamano na ushirikiano wa hali ya juu ili kusudi kuleta maendeleo katika jimbo letu la Mkuranga. Na ninyi kama mlivyo kawaida yenu, mnatupa sisi ushirikiano wakati wote, na wakati huu vile vile tukishamaliza hili zoezi tutaendelea kuombeni ushirikiano na mshikamano ili tujenge nchi yetu. Mkuranga oye! Mkuranga oye!